Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi asisitiza serikali itaendelea kuimarisha uhuru wa kuabudu. Taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu nchini kanda ya Nyanda za Juu Kusini yaendesha zoezi la ukaguzi wa mbegu za ruzuku. Katika habari za kimataifa, kimbunga Trami chaua watu wapatao 100 nchini Ufilipino. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kuimarisha uhuru wa kuabudu na kuziagiza taasisi za dini kuendelea kuiombea nchi amani na umoja. Taarifa inasomwa na Nancy Ibrahim.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza katika maombi maalumu ya kumpongeza Askofu Agustino Shao kwa unabii na utumishi wake wa Kanisa Katoliki Jimbo la Zanzibar na dua kwa taifa iliyofanyika viwanja vya Maltese Tang mkoani Mjini Magharibi, ambapo pia amesisitiza kuwa serikali inathamini mchango unaotolewa na Kanisa Katoliki Jimbo la Zanzibar. Aidha, amepongeza uamuzi wa kumpongeza Askofu Shao na kuiombea nchi amani kuwa na kitendo cha kiungwana kutokana na mafanikio ya kanisa chini ya uongozi wake.
Nachukua fursa hii kukupongezeni kwa uamuzi wa kuandaa harambee maalum ya kuchangisha fedha kwa lengo la kulifanyia matengenezo makubwa kanisa la Minara Miwili, kwa kuzingatia kuwa limejengwa zamani na pia limeanza kuonyesha hali ya kuhitaji ukarabati. Hatua yenu hii ni kuunga mkono jitihada za serikali za kuyafanyia matengenezo majengo mbalimbali ya Mji Mkongwe ili kwenda sambamba na dhamira ya serikali na shirika la UNESCO ya kuhifadhi Mji Mkongwe ambao ni miongoni mwa urithi wa dunia. Kwa upande mwingine, uimarishaji wa majengo ya Mji Mkongwe likiwemo kanisa la Minara Miwili ni katika jitihada za kuimarisha utalii ambao ni tegemeo kubwa la uchumi wetu katika kutupatia fedha za kigeni.
Akizungumza ukarabati wa kanisa la Minara Miwili unaotarajiwa kutekelezwa na kanisa hilo kuwa ni kuunga mkono juhudi za serikali na shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO la kuimarisha mji mkongwe wa Zanzibar ambao ni urithi wa dunia, ambapo amechangisha shilingi milioni 100 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amechangia shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukarabati. Naye askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Zanzibar Askofu Agustino Shao amekemea tabia ya baadhi ya wanasiasa wa upinzani ya kutothamini hatua za maendeleo zilizofikiwa chini ya serikali ya awamu ya 4 iliyoongozwa na Dr. Mwinyi, kwa kuwa ni dhambi kwa watu kujitia upofu na kutoona mambo mazuri yanayofanywa na serikali katika sekta mbalimbali.
Tuna upofu wa kutoona mazuri katika wale wanaotenda mazuri. Tuna upofu kwa sababu ya wivu wetu, hatuoni mazuri yanayofanyika na serikali yetu. Kila kinachofanyika na serikali kikaonekana na mpinzani, hata kiwe kizuri namna gani, mpinzani huyo hatasema kimefanyika vizuri. Huo ni upofu uliojazwa na wivu. Sisi ni binadamu, ni mwili na damu, kila mtu ana makosa na tabia zake. Tunafanya kazi kwa unyenyekevu na kwa uyakinifu, lakini mara nyingine tunakosea. Pale ambapo limefanyika zuri, hatuna budi kusema hapa ni zuri. Ni nani ndugu zangu kati yetu tuliyekaa hapa na tumetoka Zanzibar hii atakataa kwamba hakuna mabadiliko mazuri ya uchumi wetu na maendeleo ya kisiwa chetu? Kuna wengi wanasema miaka 61 na 62 ya uhuru hatuoni maendeleo yoyote. Ukija Zanzibar hii unaona barabara zinajengwa vijijini, na wengi wanasema huyu anatusumbua, kila mahali ni mabati. Wanataka maendeleo yapite hewani.
Akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu William Lukuvi amesema serikali itaendelea na ushirikiano na Kanisa Katoliki Tanzania na kuwataka waumini wa kanisa hilo kuunga mkono juhudi za viongozi wakuu za kuwaletea maendeleo. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Isa Kitwana Mustafa amewahakikishia waumini wa Kanisa Katoliki kuwa na suala la ulinzi, amani na uhuru wa kuabudu kwa madhehebu yote ni kipaumbele cha mkoa huo na kwamba mkoa upo salama.
Asante sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameagiza miundombinu ya elimu inayojengwa na kufanyiwa ukarabati iendane na utoaji bora wa elimu itakayosaidia kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Neema Hussein ana taarifa kutoka Katavi.
Shule ya msingi Kawajense imezinduliwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Mbunge, Waziri wa Uchukuzi, leo tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Mama Samia oye!
Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, ambaye pia ni mlezi wa mkoa wa Katavi, leo ameendelea na ziara yake ya siku tatu mkoani Katavi yenye lengo la kukagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Miongoni mwa miradi iliyozinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi ni pamoja na shule ya msingi Kawajense iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambapo Mbarawa ameagiza miundombinu hiyo iwe chachu ya kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Serikali imewekeza hapa milioni 188. Sasa tumetengeneza mazingira mazuri zaidi ya kufundishia na kujifunza. Zamani hapa kulikuwa na shifti mbili, sasa kutakuwa na shifti moja. Zamani hapa baadhi ya watoto walikuwa wanakaa chini, sasa hakuna mtoto hata mmoja anayekaa chini. Sasa tunataka walimu matokeo chanya. Wazazi wanaoleta watoto wao hapa tunataka matokeo chanya. Sasa jukumu la kufundisha mtoto si la mwalimu peke yake. Mwalimu anatumia tu masaa 6, lakini na sisi wazazi tuna jukumu kubwa. Tukifanya kwa pamoja baina ya wazazi, watoto na walimu, na serikali imewekeza miundo mbinu mizuri, ninaamini mwakani tutapata matokeo chanya sana.
Katika mwaka wa fedha 23/24 mkoa uliweza kupata fedha za kujenga shule 10 kwa mkoa mzima, na kila halmashauri ilipata shule 2 mpya za msingi chini ya programu ya BOOST. Kwa hiyo mojawapo na mfano wa shule hizo, Mheshimiwa Waziri, ni shule hii ya msingi ya Kawajense ambayo mara baada ya kujengwa imeweza kuanza kutumika na kuondoa msongamano wa wanafunzi madarasani katika shule nyingine za karibu na hapa ambazo zilikuwa zinahudumia wanafunzi hao.
Ziara ya Waziri Makame Mbarawa imeenda sambamba na kuwahimiza wananchi wajitokeze kupiga kura ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa ifikapo Novemba 27. Neema Huseni, TVE.
Taarifa ya mwanahabari wetu Neema Hussein kutoka Katavi. Wakazi wa vijiji vya Makomangwa na Mandoya wilaya Meatu wameondokana na athari zilizokuwa zikisababishwa na kukosekana kwa daraja katika mto Nenga unaotenganisha vijiji hivyo, hali iliyosababisha baadhi ya wajawazito kujifungulia katika kingo za mto. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka Meatu mkoani Simiyu.
Serikali imefungua njia katika vijiji hivyo kwa kujenga daraja na barabara kwa thamani ya shilingi milioni 470, ambapo simulizi za awali zinafafanua umuhimu wa daraja hilo.
Shukuru kwa kupata daraja, maana tulikuwa tunasumbuka, watu walikuwa wanasumbuka na maji, walikuwa wanasumbuka kwa kusumbuliwa na mto, wajawazito na ambao si wajawazito na wanafunzi, hasa hasa wanafunzi wa sekondari.
Tulikuwa tunapata changamoto ya kwenda hospitali Mwandoya, hata mtu anajifungua ilikuwa shida sana.
Watu wamesombwa na maji kutokana na huu mto. Pia wanafunzi walikuwa na ziki sana. Kwa mfano, hasa hasa walimu wa Makomango wanaoishi Mwandoya, shule zinashindwa kusoma kwa sababu ya walimu wanazuiwa na maji.
Hayo yote yanajiri katika ziara Waziri wa Maji Jumaa Aweso, ambapo pamoja na kukagua miradi, kupokea taarifa za miradi, wananchi wameombwa kujitokeza kupiga kura ifikapo Novemba 27, 2024.
Wananchi tuwaombe, nyinyi ni watu wazima, mna akili nyingi, mna upeo mkubwa, jambo la uongo na la ukweli mnalijua. Maisha ni ya kwenu wananchi. Chagueni viongozi bora, waadilifu, wa kweli, viongozi ambao watashirikiana na serikali ili kuwaletea maendeleo.
Akiwa Meatu, Aweso ameitaka jamii kutunza miradi inayotekelezwa na serikali pamoja na kutambua thamani ya kupeleka watoto shule.
Nataka niwaambie, ujenzi wa shule hii umeletwa mahususi kwa ajili ya kufanya mageuzi na mapinduzi katika swala zima la elimu katika wilaya hii ya Meatu. Naamini na nitaendelea kuamini ya kwamba kupitia elimu Mtoto wa mfugaji hapa Meatu anaweza kuwa daktari bingwa katika nchi yetu ya Tanzania. Naamini na nitaendelea kuamini ya kwamba kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa mkurugenzi ama mtumishi katika eneo lolote.
Kukamilika kwa ujenzi wa daraja hili kunaenda kuondoa adha ya watu kusombwa na maji katika mto huu ambao kwa muda mrefu imekuwa ni changamoto iliyokuwa imekosa ufumbuzi. Samira Yusuf, TVE.
Shukrani sana Samira Yusuf kutoka Meatu mkoani Simiyu na taarifa hiyo. Wananchi mkoani Mbeya wameshauriwa kuwa na utaratibu wa kunawa mikono mara kwa mara ili kuondokana na magonjwa ya mlipuko yanayoweza kujitokeza kutokana na kutokunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni. Taarifa ya Daniel Smelta kutoka Mbeya.
Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera wakati wa maadhimisho ya siku ya kunawa mikono duniani yaliyofanyika katika mji mdogo wa Mbarizi mkoani Mbeya.
Mama, eneo hili ni nyeti sana, hasa wale wanaonyonyesha watoto wadogo, ili kuepuka mtoto kupata maambukizi yoyote, kwa sababu mikono inabeba uchafu. Mikono inabeba nini? Kwa sababu ya shughuli tunazofanya kwa kutumia mikono. Karibia shughuli zote tunafanya kwa mikono, au sio? Kasoro chache sana. Kwa hiyo mikono yetu inabeba vitu vingi.
Kwa upande wake, afisa afya mkoa wa Mbeya Nimrod Kiporoza amezungumzia hali ya mwamko ya unawaji wa mikono kwa mkoa wa Mbeya, huku mwakilishi kutoka UNICEF amezungumzia namna mradi huu utakavyosaidia kwa wananchi wote nchini.
Unawaji mikono kwa mwaka uliopita, mwaka 2023, ilikuwa ni asilimia 32.3 tu. Kwa mwaka huu 2024, hali ya unawaji mikono ni asilimia 43.9. Hili ni ongezeko la asilimia 11.6. Haya ni mafanikio makubwa katika jitihada zinazoendelea za kuelimisha jamii umuhimu wa unawaji mikono kwa maji tiririka na sabuni katika nyakati zote muhimu.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu, tuungane pamoja kuhakikisha usafi wa mikono kwa wote, inalenga kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake wa kuboresha huduma za unawaji wa mikono katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, katika kaya, taasisi mbalimbali pamoja na jamii kwa ujumla. Hii ni kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba unawaji sahihi wa mikono unapunguza zaidi ya asilimia 30 ya magonjwa ya mlipuko na kuharisha.
Hata hivyo, mratibu huduma za afya na usafi wa mazingira kutoka ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Abdi, amezungumzia umuhimu, huku wanafunzi wakatoa elimu ya namna ya kunawa mikono hiyo.
Na kama litatendeka kikamilifu katika zile nyakati muhimu za unawaji wa mikono, basi tunaweza kukinga magonjwa ya kuambukiza kwa zaidi ya 40%.
Kutaja hatua za unawaji wa mikono. Hatua ya kwanza, loanisha mikono kwa maji tiririka. Hatua ya pili, paka sabuni kwenye mikono. Hatua ya tatu, sugua mikono kwa pamoja. Hatua ya nne, sugua katikati ya mikono mbele na nyuma. Hatua ya tano, sugua dole gumba.
Tunanawa mikono ili kuepuka na magonjwa ya kuambukiza, mfano kipindupindu au korona. Pia tunanawa hivi mikono ili kwa sababu tunafanya kazi za mikono huwa zinanasa bakteria wengi.
Haya ni maadhimisho ya unawaji wa mikono duniani ambapo kwa mkoa wa Mbeya yameadhimisha katika mji mdogo wa Mbarizi katika shule ya msingi Salala. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Smelta na taarifa hiyo kutoka Mbeya. Taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu nchini TOCS kanda ya Nyanda za Juu Kusini imeendesha zoezi la ukaguzi wa mbegu za ruzuku inayotolewa na serikali kwa mawakala wa mbegu na wauzaji wa maduka pembejeo kilimo mkoani Ruvuma, ikiwa ni jitihada za kuhakikisha mfumo wa utoaji mbegu za ruzuku unatekelezwa na mawakala hao kama ilivyokusudiwa na serikali. Kwa taarifa tuungane naye mwanahabari wetu Innocent Horomo.
Akizungumzia kuhusu zoezi hilo, mkuu wa TOSCI Nyanda za Juu Kusini Peter Nasali amesema zoezi hilo ni mwendelezo wa jitihada za kuhakikisha azma ya serikali ya kumpunguzia gharama mkulima katika pembejeo inakamilika, ambapo amesema awali walianza na semina kwa mawakala na wauzaji wa pembejeo za kilimo, semina iliyojikita katika kuelimisha kuhusu matumizi ya mfumo wa mbegu za ruzuku.
Serikali inatoa ruzuku kwa wakulima ya mbegu za mahindi. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba sasa makampuni pamoja na maagrodila na wakulima wanatekeleza ule wajibu wao ili kuhakikisha kwamba mfumo huu unafanya kazi. Wajibu wao ni pamoja na kwamba wakulima wahakikishe kwamba wamejisajili na kupata namba ambayo itatumika katika kupata mbegu, na namba hii ni moja. Namba ambayo ilikuwa inatumika kwenye mbolea ni namba hiyo hiyo ambayo itatumika kwenye mbegu. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kuhakikisha kwamba mfumo unafanya kazi jinsi ambavyo inatakiwa. Mafunzo yalishatolewa, kwa hiyo kila mtu nadhani kwa sasa anaelewa wajibu wake ni upi.
Aidha, Nassari amesema mfumo wa mbegu za ruzuku utasaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti uwepo wa mbegu zisizo na ubora sokoni. Amewataka wakulima kutumia mbegu zenye nembo ya taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu nchini.
Wakulima wanunue mbegu ambazo zinapitia mfumo wa ruzuku, ni salama zaidi kwa sababu zinaskaniwa kwenye QR na lebo ambayo iko pale sio rahisi kufojiwa. Mbegu ya ruzuku ina lebo ya TOSCI ambayo ina QR ya njano kama inavyoonekana hapa. Hivyo basi wakulima wakiona mbegu ambayo ina lebo hii ya TOSCI, ni lebo ya kielektroniki, basi wajue kwamba hii ndio lebo ya ruzuku. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi tu ambayo itamsaidia mkulima kujua mbegu ya ruzuku.
Kwa upande wa wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo na wakulima mkoani Ruvuma, wakitoa maoni kuhusu mfumo wa ruzuku kwenye mbegu, walikuwa na haya ya kusema.
Mbegu ziko chache, upatikanaji wake ni uko mdogo. Kuna mbegu nyingine bado hazijaingia sokoni mpaka dakika hii. Mkulima anakuja na mbegu yake fulani ambayo ameizoea, anafika dukani mbegu haipatikani. Kwa hiyo uchumi wetu unashuka, biashara zinakuwa haziendi.
Kwa mimi kama mkulima naona ni jambo zuri, litanirudisha shambani, nitalima vizuri zaidi. Lakini serikali inabidi jipange vizuri zaidi kuhakikisha mbegu zinakuwepo kwa uhakika.
Hii ni hatua ya pili ya serikali katika jitihada za kumpunguzia makali mkulima katika pembejeo za kilimo, ambapo awali walianza na utoaji wa ruzuku katika mbolea na sasa ni ruzuku katika mbegu. Kwa mbegu za mahindi kwa bei ya ruzuku ni shilingi 7,000 hadi 14,000. Hii ni kulingana na ubora wa daraja za mbegu. Nikiripoti kutoka halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa TVE.
Asante sana Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma na taarifa hiyo. Serikali imebainisha kuwa itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kuwa ufugaji wa kuku unafanyika kwa tija na kwa kuzingatia haki na ustawi wa wanyama wanaofugwa. Taarifa imeandaliwa na John Reja.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika semina ya siku moja iliyoandaliwa na taasisi ya Education for African Animal Welfare kwa lengo la kuangazia athari za ufugaji kuku kwenye vizimba, mkurugenzi msaidizi huduma za ukaguzi na ustawi wa mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Anet Kitambi amesema kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wadau ili kukabiliana na changamoto za ufugaji usiozingatia haki za wanyama. Pia itachukua hatua mbalimbali ikiwemo kurekebisha kanuni na kuendelea kutoa elimu kuhusu haki za mifugo.
Kwa mfano sisi kama wizara sasa hivi kwenye kila vikao huwaga tunaita wadau wote. Wadau, kwa sababu ukiwaita wadau wale ndio wanafanya, wako kwenye tasnia na wale ndio wanaweza kukwambia, kwa mfano kama marekebisho ya hizi kanuni, sheria na miongozo ni wao, kwa sababu wao ndio wanadili na zile, kwa hiyo ndio wanajua zaidi. Na kazi ya wizara sisi ni kuweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo vikao kama hivi sisi tunaona umuhimu wake.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Education for African Animal Welfare Bwana Ayubu Nko amesema kuwa wamesukumwa kuandaa semina hiyo kutokana na kuzingatia haki na ustawi wa kuku, kwani ufugaji wa kuku kupitia vizimba unasababisha maumivu kwa wanyama hao kutokana na kusimama kwa muda mrefu katika eneo dogo, kupata tabu ya kula, kunyonyoka manyoya na pia kuwa na mlundikano wa dawa katika miili yao kutokana na kusimama sehemu moja kwa muda mrefu.
EAW ni kifupi cha Education for African Animals Welfare. Hii ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali. Tukisema hivyo tunamaanisha ni NGO inayojihusisha na ustawi wa wanyama. Tunafanya shughuli tofauti tofauti. Kwa nafasi moja tunatoa elimu kwa umma, kwa jamii nzima na kwa watu wote wanaohusika na wanyama juu ya ustawi wa wanyama.
Kwa upande wao, wafugaji walioshiriki katika semina hii wamesema kuwa kupitia semina hii wamepata elimu ya kutosha kuhusu madhara ya kufuga kuku kwenye vizimba na wataitumia elimu hii kuelimisha wengine.
Ninaomba tupate elimu. Sisi wafugaji tunafuga lakini hatuna elimu ya ufugaji, na ndio maana tunajikuta tunaingia tu huko kwenye keji tunafuga, tukiambiwa hiki tunafanya. Kwa tunaomba, yani mimi wito wangu naomba sana serikali yetu, maana ni sikivu, tunaomba itusaidie tupate fursa za elimu ili tuweze kufuga Vizuri.
Mambo mengi yamezungumzwa katika warsha hii na maazimio mbalimbali yamewekwa. Hii ni katika kuhakikisha kuwa changamoto ya ufugaji kuku kupitia vizimba inakomeshwa kabisa hapa nchini. Nikiripoti kutoka Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, mimi ni John Lweja, TVE.
Shukran sana John Reja na taarifa hiyo. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imetangaza kuwa bandari ya Mtwara ipo tayari kushughulikia shehena yote ya korosho kwa ajili ya mauzo ya nje katika msimu wa sasa wa uuzaji. Ellen Manyango ametuandalia taarifa.
Kauli hiyo imetolewa na meneja wa bandari ya Mtwara Frenda Lenyathi na kufafanua kuwa bandari hiyo sasa imeboreshwa na ipo tayari kushughulikia shehena yote ya korosho msimu huu, na kwamba msimu uliopita baada ya agizo la Rais Samia Suluhu Hassan waliweza kusafirisha tani 253,000 za korosho na kushughulikia jumla ya meli 28, na mwaka huu wamejiandaa zaidi kushughulikia mazao ya korosho. Nyathi amebainisha kwamba kwa kuwa msimu wa mauzo ya korosho tayari umeshaanza, makontena takribani 3,700 yapo tayari katika bandari ya Mtwara kuweza kushughulikia usafirishaji wa korosho, na kuwa kwa kushirikiana na sekta binafsi ambayo inamiliki maeneo ya makontena ya ndani, bandari hiyo ina makontena mengine 800 ambayo yanaweza kutumika na upakiaji wa korosho kwenye makontena unaendelea.
Tuna uwezo wa kusafirisha tani zozote zile ambazo zitaletwa katika bandari yetu. Sisi tunaangalia uzalishaji wa bodi ya korosho kama kipimo chetu au uwezo wetu pia wa kuweza kusafirisha hiyo production nzima katika msimu huu mzima. Kwa hiyo iwapo tani zote 500,000 zitapitia bandari ya Mtwara, sisi kama bandari ya Mtwara tuko tayari na tutazihudumia kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hilo sisi kwetu ni sehemu ya maandalizi ambayo tumekuwa tukiyafanya miaka yote ambayo tumekuwepo kama bandari, na uwezo wa kuhudumia production nzima ama mauzo yote ya korosho ghafi yatakayopitia bandari hii ya Mtwara, sisi kama bandari tuko tayari kufanya hivyo.
Uwezo wa kushughulikia mizigo katika bandari ya Mtwara umeongezeka kwa kiwango kikubwa katika miaka ya miwili ya hivi karibuni, na katika mwaka wa fedha wa 2022/23 bandari hiyo ilishughulikia tani milioni 1.6 za mzigo, ikiwa ni ongezeko kubwa ikilinganishwa na tani 106,170 zilizorekodiwa katika mwaka wa fedha wa 18/19, na kwamba kwa mwaka wa fedha 23/24 bandari ya Mtwara ilihudumia tani milioni 1.7 na lengo la mwaka huu ni kuhudumia zaidi ya tani milioni 1.7. Hii ni kufuatia agizo la Rais Samia Suluhu Hassan kwamba bandari hiyo itumike kama njia ya kusafirisha korosho ghafi kutoka mikoa ya kusini mwa Tanzania kwenda katika masoko ya kimataifa. Alipokuwa katika ziara yake mkoani Mtwara mnamo Septemba mwaka jana, Rais Samia alisisitiza kuwa usafirishaji wa korosho kupitia bandari nyingine unatakiwa upate kibali kutoka kwa mkuu wa mkoa.
Asante sana Ellen Manyango na taarifa hiyo. Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu wilayani Nzega mkoani Tabora wameshauri serikali kuangalia uwezekano wa kuzuia matumizi ya kemikali ya zebaki kwenye shughuli hizo baada ya kubaini athari zake kiafya na hata kimazingira. Hatua hii imejiri baada ya wachimbaji hao zaidi ya 150 kufuatwa kwenye mgodi namba 5 wa Lusu uliopo wilayani Nzega na wataalamu wa maabara kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya kati na kupewa elimu juu ya matumizi ya utunzaji salama wa kemikali ya zebaki. Joseph Ndau kutoka Tabora ana undani wa taarifa hii.
Hawa ni baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu ambao wanaendesha shughuli zao katika mgodi wa Lusu hapa wilayani Nzega. Matumizi ya kemikali ya zebaki katika shughuli zao za kila siku za uchimbaji, wanadai yamekuwa na athari kubwa kwa afya zao na hata kimazingira.
Ipatikane mbadala wa sodium cyanide ambayo inaweza kuwa mbadala wa zebaki, kwa sababu imeonekana madhara ni makubwa sana, lakini pia usajili unaendelea kuwepo. Ni jambo ambalo kwa miaka inayokuja mbele tutakuwa na waathirika wengi.
Lazima serikali kwanza itafute ufumbuzi nao wa kulitatua suala hili. Ni vizuri kwa sababu hiyo kemikali inaathiri kwa tumeona madhara yake.
Hata sisi tunapoenda kuchoma tunaona madhara yake, kwa sababu kweli ile hewa inakuja.
Mwenyekiti wa shirikisho la wachimbaji wadogo mkoa wa Tabora, Joseph Mabondo, hapa anaiangukia serikali watazame kwa jicho la huruma wachimbaji hao.
Baadhi ya wachimbaji wamehama kutoka kwenye matumizi ya mercury na kuhamia kwenye uchenjuaji wa planti ambapo wanatumia kemikali ya aina ya cyanide. Lakini bado wale wenye mitaji midogo midogo bado wanatumia zebaki.
Hata hivyo, serikali kupitia mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya kati imeanza kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo ili kuwaepusha na matumizi holela ya kemikali hiyo ya zebaki, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sheria namba 3 ya mwaka 2003 ya usimamizi na udhibiti wa kemikali ili kulinda afya za binadamu na mazingira dhidi ya uchafuzi utokanao na zebaki kama mikataba ya kitaifa inavyoelekeza.
Sisi kama mamlaka tumekuja kutoa mafunzo haya ili tuone namna bora ya kujikinga kwa kutumia vifaa kinga, wachijue kwa kutumia vifaa kinga ili kuepuka madhara. Lakini pia tunawashauri waunde makundi ili kuweza kuchenjua dhahabu kwa kutumia kemikali ya sodium cyanide ambayo ikitumika kwa usahihi ndio nzuri zaidi kuliko mercury ambayo ina madhara ambayo inaweza isionekane kwa sasa, lakini kwa baadaye madhara yake yanakuwa makubwa. Na kubwa maanake inaharibu mapafu, inaenda kwenye ubongo, inafanya watu kutetemeka na kushindwa kufanya kazi yao kwa ufanisi.
Shukran sana Joseph Ndau kutoka Tabora na taarifa hiyo. Katika kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali kuboresha huduma katika hospitali ya rufaa ya Amana ambayo sasa imetimiza miaka 70 ya utoaji huduma, kampuni ya Shells Pharmaceutical imekabidhi vitanda 12 kwa hospitali hiyo kusaidia huduma ya mama na mtoto. Taarifa ya Mrisho Mapeo.
Wakielekea hospitali ya Amana iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam kukabidhi msaada huo, wafanyakazi wa kampuni ya Shells Pharmaceutical wamefanya matembezi kwa miguu kutoka eneo la Mwenge hadi hospitali ya Amana, lengo likiwa ni kuhamasisha watu kufanya mazoezi. Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo wa vitanda 12 vya hospitali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 14, meneja mkuu wa kampuni ya kuzalisha dawa za binadamu ya Shells Pharmaceutical Focus Magesa amesema wanatambua na kuthamini kazi inayofanywa na hospitali hiyo na kwamba mchango huo umeelekezwa kwenye huduma ya mama na mtoto.
Shells Pharmaceuticals kama Shells Pharmaceuticals ni kampuni ambayo imekuwa rafiki mkubwa wa Amana Hospitali kwa muda wa miaka mingi, na tumekuwa tukija hapa kwa ajili ya kuleta misaada aina mbalimbali, lakini kwa safari hii, kwa sababu tulipata ujumbe pia kwamba Amana Hospitali inafanya ile Amana Day ambayo ni sherehe ya kutimiza miaka 70 tangu hiyo hospitali ianzishwe. Kwa hiyo basi na sisi tukawiwa kuweza kufika hapa tukiwa pamoja na msaada ambao tumeamua kuutoa kwa safari hii. Tumetoa vitanda ambavyo kama alivyoviongelea daktari ni vitanda vyenye sifa ya pekee kwa ajili ya hospitali yetu, ili wagonjwa wetu waweze kufaidika na hivi vitanda na pia kuweza kurahisisha utendaji kazi wa wafanyakazi wa Amana Hospitali.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Amana Dr. Bryson Kiwelu ameshukuru kupokea msaada huo na kuwataka wadau na wananchi wengine kujitokeza kuiunga mkono serikali ili lengo la utoaji wa huduma bora lifikiwe.
Vitanda hivi umeviona kwamba vina matairi, vinatembea kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini vinaweza kupandisha sehemu moja na sehemu nyingine, ili kwa shamba mgonjwa ambaye anahitaji kuhudumiwa pale anapata huduma ambayo ni sahihi, na inasaidia sana sisi watoa huduma, sababu mara nyingi sana tunalazimika kuwabeba wagonjwa, kuwainua. Kama kitanda kinaweza kurahisisha kufanya ile zoezi, na kwamba inatuepusha sisi na magonjwa ambayo yanatokana na mazingira ya kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Shells kwa msaada wao huu ambao unaelekezwa katika idara ya mama na mtoto. Kwa sasa vitanda vyetu vile ambavyo vilikuwa havina matairi, vitanda 12 vitatoka, tutaweka vitanda hivi ambavyo vina matairi sasa.
Mtazamaji, ni kukaribisha sasa tuangalie taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan zoezi la uandikishaji kwenye daftari la mkazi. Katika jitihada za kuhakikisha Watanzania wenye sifa za kushiriki katika mchakato wa kupiga kura, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na kampuni ya Wategi wamezindua tamasha la utalii mkoani humo yenye lengo la kuwahamasisha Watanzania wenye sifa kushiriki katika uchaguzi huo. Taarifa na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Akizungumza na waandishi wa habari katika hafla ya uzinduzi na utambulisho wa tamasha hilo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed Amesema sambamba na uhamasishaji wa wananchi kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, tamasha hilo lililopewa jina la Ruvuma Toyota Festival litakuwa ni jukwaa la kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Ruvuma, ambalo linatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku mbili kuanzia tarehe 22 na tarehe 23 mwezi Novemba mwaka huu, ambalo litahusisha msafara wa magari zaidi ya 2000 ya kampuni ya Toyota utakaoanzia Songea mjini na kutamatika wilayani Nyasa.
Kuhamasisha kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uchaguzi huo. Lakini la pili ni kuendeleza jitihada za kuufungua mkoa wetu wa Ruvuma katika sekta za utalii na katika sekta ya uwekezaji. Na la tatu ni kuleta burudani kwa wanaruvuma na mikoa jirani ambao wataweza kupata fursa ya kushiriki kwenye tamasha hili. Kama mkurugenzi alivyosema, tutalizindua tarehe 22 kwa kutembelea vivutio vya utalii ndani ya mkoa wetu vilivyopo maeneo ya jirani, na baada ya hapo sasa tutaelekea Nyasa kwa ajili ya kwenda kuhitimisha tamasha letu la Toyota Festival 2024 kwa mkoa wetu wa Ruvuma.
Maajabu Mbogo ni mhifadhi katika hifadhi ya visiwa vya Lundo na Mbamba Bay vilivyopo wilayani Nyasa. Anaelezea vivutio vya utalii vinavyopatikana wilayani humo, sehemu ambayo ndiyo itakuwa hitimisho la tamasha la Ruvuma Toyota Festival kwa mwaka 2024.
Vivutio vya utalii vilivyopo, kuna hifadhi ya wanyamapori ya Lipalamba, kuna hifadhi ya visiwa vya Lundo, kuna fukwe nzuri za Ziwa Nyasa, kuna hifadhi pia ya misitu ya Mpepo, kuna hifadhi ya milima ya Livingstone, kuna bonde la Ufa, kuna utalii pia wa utamaduni ambao kuna ngoma nzuri za asili za Mganda na Chioda, kuna uvuvi na uvuvi wa kitalii, lakini pia kuna kahawa.
Tunapenda kuwakaribisha wote, mikoa yote ya jirani na mikoa mingine ambao wataweza kushiriki hili tamasha ambalo tumeweza kuliandaa.
Ni uzinduzi wa tamasha la kitalii hapa mkoani Ruvuma, lengo kubwa ikiwa ni kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba mwaka 2024. Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa TVE.
Asante sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wakazi, zoezi lililohitimishwa Oktoba 20. Hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kimbunga Trami chaua watu wapatao 100 nchini Ufilipino.